Mwana Has_Billion, ningekupa nafasi ya Zuchu uisimamie na uwe Zuchu mwenyewe mwenyewe. Sasa nadhani ungesema hivi, Diamond sio mpenzi wangu, ilikuwa ni biashara tu ambayo ilikuwa inatumika, lakini kwa sababu wewe sio Zuchu, of course pia Has_Billion sio Zuchu, inabidi nikusogezee hii taarifa kwa kukuambia hivi, Zuchu na Diamond sio wapenzi, na officially imetangazwa hivyo na inafahamika hivyo. Kupitia hii video A to Z utasikiliza kile ambacho kimeweza kujitokeza. Wakati Watanzania wengi walihisi Diamond pamoja na Zuchu ni wapenzi, na Diamond pamoja na Zuchu kwa mjibu wa sauti ya Soudy Brown wana kwichi kwichi. Uhalisia ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu sio wapenzi, Diamond pamoja na Zuchu hawakwichi kwichi. Diamond pamoja na Zuchu ni wafanyabiashara tu, na kazi zao zimekuwa zikifanyika kwa mfumo kama huo, na A to Z wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanafikisha tasnia kwenye level kubwa, na that's why pia imefikia hatua mpaka Zuchu mwenyewe anajiitaga Lioness, simba wa kike, mwanamke ambaye anasimama badala ya Diamond kwa upande wa wanamuziki wanaofanya vizuri sana Tanzania, especially kwa jinsia ya kike, akiwa anashika nafasi ya kwanza kwa upande wa mitandao ya kijamii kwa mwaka 2022, lakini pia akiwa ni mwanamuziki pekee ambaye ameingia kwenye tasnia kwa kipindi kifupi na anafanya wonders ukimlinganisha na wale wengine ambao unafahamu wao. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na update ambazo zinaendelea, lakini moja kati ya update ambayo hauna budi kuifahamu ni kwamba Juma Lokole ameifanya exclusive interview na akafunua vilivyofunikwa na kueleza kwamba Diamond tayari amempata mwanamke wa ndoto. Diamond tayari ana mwanamke ambaye anatarajia kufunga naye ndoa, na Diamond tayari amempata mtu ambaye anajua it will come a time mahaba yatakuwa ni mahaba kweli kweli. Na kwa mjibu wa kile ambacho ameweza kukiongea na kwa namna ambavyo ameweza kusogeza hizi taarifa kwa undani zaidi, mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuinform ya kwamba Zuchu na Diamond sio wapenzi, na of course najua pia umeshasikia tetesi zikiwa zinaendelea mitandaoni zikielezea ni kwa namna gani ambavyo Diamond amezama kwenye penzi, na Mwijaku bwana kama kawaida yake huwaga ashindwi kabisa kufichua mambo, anaweka wazi, anafanya vitu vionekane, and as you know vinaonekana. Mwijaku yeye anakuambia kwamba Diamond amezama kwenye penzi la mwanamke wa Kipogoro kutokea Morogoro, na unaambiwa Sallam SK ndiye mshikapini, ndiye mshikampini wa jembe, yani yeye ndiye mwenye mamlaka ya kumwambia Diamond afanye nini, lakini kwenye swala la mapenzi pia alimshauri kwa mjibu wa sauti ya Mwijaku. And I guess kama hujaipata hiyo, tazama kwenye video na channel hii HB TV, kuna video ambayo utaiona tumeiposti muda mfupi sana kutoka kwenye hii video, na inaelezea namna ambavyo Mwijaku ameomba radhi, lakini ndani utasikiliza hilo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibu na update ambazo nakuwa nimezipokea. Zuchu kuanzia leo mtambue hana mapenzi na Diamond.
Kwa sababu tunaona Juma una uwezo wa kumpangia mpenzi wako mpaka nyumba ya milioni 1 na ikawa sio tatizo. Tunaambiwa Diamond pia yuko kwenye penzi zito sana.
Hapa teke teke Manyema kapatikana.
Jumbe zinatumwa kila wakati, zawadi tofauti tofauti kila muda.
Shekhe hatari. Mtoto kama ni bomu basi bomu hilo la Urusi. Mtoto kaja kivingine huyu. Hatari shehe. Oh.
Au bomu lilolipuka kwenye faini.
Kwenye faini dogo Urusi. Mtoto kaja vizuri, kajipanga na akili timamu. Manyema huyu kaweweseka, Manyema mawengo yake yote. Si mpenda totos. Katulia.
Diamond kawehuka.
Katulia. Anaona wote max wake wote kama kina Mwijaku, kama kina Chibaba. Akiangalia huko anamuona huyu nani? Ah, huyu mbafa na Chibaba kitambi chake. Huyu nani? Huyu sura yake mbona kama Mwijaku wakati ex wake kazaa naye. Anatupa kule. Kamchanganya. Amona kama Idi Nyamira acheza mpira.
Hivi vitu alikuwa hapewi yeye.
Kila mtu ana staili yake ya mapenzi, Sheikh, anayokuja nayo. Mtoto kaja kivingine huyu. Kamgusa wapi bwana Nasibu sisi hatufahamu, anajua wenyewe. Kamtaiti wapi sisi hatufahamu. Katuroga mpaka sisi ndugu wa karibu tumempokea.
Usifanye mchezo.
Si Esma, si Momo, si nani.
Nakwambia hivi, sisi tuna midomo, tuna gubu, tunaongoza kuwafukuza watu ndani ya nyumba, lakini tumetulia, tumeshikwa.
Ila sasa hivi
Kama ni mganga wake mzuri tena amjengee na nyumba. Binti mjengee na nyumba wake, tunajijua.
amnunulie na gari.
Tunakusubiri utelaze tu tupate sababu, lakini kwa hili karibu, karibu. Maana jana nilibahatika kwenda pale ndani, sasa hivi kuna vikao.
Endelea.
Vikao vinaendelea. Watu wengi wanasema Diamond kaoa. Diamond bado hajaoa. Sema kwa sababu tutaka tuoe mwezi wa Ramadhani, familia. Diamond ndoa yake ya kwanza. Huyu binti ndio ndoa yake ya kwanza. Kwa nini tu kuna makando makando? Kwa nini tufiche? Tunaficha kitu gani?
0 kilomita.
Mtoto mbichi.
Namba hazijasoma kabisa.
Mtoto hajaguswa.
Hata
Sijui unanielewa? Mtoto hajaguswa. Mama kifua kipo hivi. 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 Hey. So hano. Kinamwita mzee. Kam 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 muda wote. Anachelewa kufika kazini. Anachelewa kufika kazini. Vikao ni vingi. Sisi wenyewe sasa hivi tupo katika, yani hatuchelewi. Kama sio Idi 3, Idi 4. Yani shughuli. Na kuibia siri, shughuli inaenda kufanyika uwanjani. Sio concert. Shughuli inaenda kufanyika uwanjani kwa sababu wageni wanatoka nje ya nchi, wasanii wenzake anawaalika. Yani ni shughuli kubwa kwa kifupi. Alafu binti sio binti maarufu. Sio maarufu mmemzoea. Hatutaki mbambamba.
Ambiwa sio A wala sio Z, lakini Mwijaku ametuambia ni Laura, ndio tunapata tabu sasa watu wa Morogoro, Pogoro.
Wewe achana naye yule shangingi wa Kipogolo. Mwijaku shangingi wa Kipogolo. Kashalipo na ulaula sijui laula sijui nani simple kashalipo. Wewe mtu mwenzenu nyie, alafu nyie jamani mtakuja kufanya watu promotion bila kujijua. Mwijaku akishalipwaga anakuja anafanya interview anatia maboya tu kashavuta hela yule unajua pesa mbele. Sasa leo namwambia asipate shida. Kumbe akwetu anayataka. Tumejaa. Apige simu aulize, sio analopoka, aje aulize. Yule Mwijaku kalipo na bosi wake sijui Laula sijui vitu gani anajua mwenyewe. Hataka kumfahamu wewe kalipo. Mwijaku mtu wa Morogoro, sio hata Kigoma sio kwao. Ni kwao Morogoro. Kabisa mzaliwa wa Morogoro, baba na mama yake mzazi. Nakupa za ndani kwao Morogoro. Kwa kwambia mtu wa Morogoro usishangae. Wapumbuzi wenzie. Huyu ni mtoto wa Kingazija. Bibi harusi ni mtoto wa Kingazija. Unawajua watu wa Ngazija ni watu wapi wewe? Zanzibar kama unaenda Pemba Pemba ndani huko nda kutokea ni Komoro, Moroko, Komoro, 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 Komoro ni Mkomoro toa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.